180,000. Falyunfiqu dhu sa'atin min sa'ati. 180,000.
Na 90.
190,000. 190,000. 190,000. Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
190,000. Sallu ala nabi. 190,000. 190,000. 190,000. 190,000. Nikikosa taanza kunadi kanzo zangu, sinaziona hizo mpaka ziishe. Zikiisha nikiwaijia na bukta hapa, shauri yenu. Sallallahu ala Muhammad. Msilaumu, nitakuwa nimemaliza. Unajua kuna siku Abu Bakar radhiallahu anhu anaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amejifanyaje? Anamuona Jibril ameshuka, amejifunga shuka, kuiga alichokifanya nani? Abu Bakar ni Siddiq. Katoa katoa mpaka kaishiwa, ikabidi aazime nguo ya mkewe kwenda kumuona Mtume. Hao ndio walivyokuwa, ndio maana Uislamu umetufikia huku tuliko. Bila hivyo wangelikuwa na wao wanazificha kama sisi. Haki ya Mungu ungeishia huko huko Uislamu. Nani angehangaika? Sallallahu ala Muhammad. Alafu sisi watu wa Afrika ya Mashariki, sisi watu wa Afrika Mashariki tunatakiwa tumpende sana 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 Mtume.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mnajua kwa nini?
Naam.
Allahumma salli alayhi.
Mtume alivyokuwa akiwatuma maswahaba kwenda kwenye nchi za mbali, walikuwa wakienda wawili, watatu, watano, lakini Afrika Mashariki maswahaba 70
Allahumma sallu ala nabi, sallu ala nabi.
na binti yake mwenyewe, watoto wa ami zake, mjukuu wa kwanza wa Mtume kazaliwa Afrika, Abdullah. Leo sisi tunatakiwa tumpende sana sana, kwa sababu sisi alitupendelea.